Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi ya kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa no subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini, unakuwa unapata taarifa zetu saa 24 zenye uhakika kabisa zinakuwa zinakufikia popote ulipo duniani. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, wakiwa wanajitafuta kwenye kimataifa, na umeweza kushuhudia raundi ya kwanza haikuwa riziki, wanaelekea sasa raundi ya pili ama mchezo mwingine ambao wanacheza, ukiweza kushuhudia namna ambavyo Yanga wanajinasibu ya kwamba wanaondoka na ushindi kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sasa ukiachana hivyo, unafahamu kwamba Yanga sasa hivi wapo katika maboresho ya kikosi chao na wamekuwa wakipambana sana kuweza kukiweka kikosi chao kiwe sawa, kiwe kikosi cha kimataifa zaidi. Ndio maana wameweza kushuhudia hapo katikati waliweza kufanya usajili mkubwa, usajili wenye pesa nyingi ili kuweza kuwaleta wachezaji ambao watakuwa na manufaa ndani ya kikosi cha klabu ya Young African kwa ajili ya kuweza kutumika chini ya kocha Nasreddine Nabi. Sasa mwezi wa 12 uliweza kushuhudia sakata liliweza kuibuka la mchezaji wa Young African, mchezaji wa Kitanzania, hapa nazungumzia Feisal Abdallah FEI TOTO, Marashi Karafuu wenyewe anapenda kumuita hivyo, Zanzibar Finest. Ukiweza kushuhudia mchezaji huyo aliweza kuingia kwenye mgogoro na uongozi wa klabu ya Young African, huku akiweza kushinikiza mabadiliko ya kimkataba ndani ya mkataba wake, huku akidai ya kwamba kiwango alichonacho sasa anastahili kuweza kupata mkwanja ambao wanapewa wale wageni ambao wanakuja ndani ya kikosi cha Yanga, kwa sababu ubora ambao yuko nao, kuna wageni ambao wako pale, kazi anayoipiga hawawezi kuipiga, ndio maana akaamini ya kwamba anastahili kupata mkwanja huo. Sasa leo hii mapema kumeweza kuibuka taarifa nyingine mpya kuhusiana na Feisal na uongozi wa klabu ya Young Africa. Unafahamu kwamba baada ya kuweza kupigwa na Monastir kule Tunisia, ilidaiwa kwamba kocha Nasreddine Nabi aliweza kumvutia wai, yani aliweza kumpigia simu Feisal na kumwomba aweze kurejea ndani ya kikosi cha klabu ya Young African kwa sababu ana imani ya kwamba pengo lake linaonekana, na mashabiki wengi walisema kwamba pengo la Feisal liliweza kuonekana katika mchezo huo. Hivyo basi ndio maana kocha Nabi akiweza kutumia dakika 40 na kadhaa kuweza kuongea na mchezaji huyo ili kuweza kufikia mwafaka wa kuweza kurudi Jangwani. Sasa taarifa ikufikia kwamba iko hivi ambayo imeweza kuelezwa sasa hivi kwamba kulikuwa kuna mvutano wa Feisal na klabu yake ya Yanga umefikia mwisho, na hii ni baada ya kufahamika kwa viongozi wa Yanga walisafiri hadi visiwani Zanzibar kuzungumza na mchezaji huyo ambaye alikuwa muandamizi katika kikosi chao. Inaelezwa kuwa kwa asilimia 99 makubaliano yamefikiwa na hatimaye Feisal kusaini mkataba wa miaka miwili ulioboreshwa. Mkataba huo una thamani ya shilingi milioni 350 huku mshahara wake kwa sasa ukiweza kutajwa ukifikia zaidi ya shilingi milioni 15. Hapo awali alikuwa akilipwa kiasi cha shilingi milioni 4 kwa mwezi, mshahara ambao aliuona ni mdogo na akaamua kuomba kuvunja mkataba wake, vinginevyo akitaka kuboreshwa mkataba huo. Feisal alitangaza kusitisha mkataba wake na Yanga na kuondoka Disemba 23 mwaka jana. Mpaka sasa takriban miezi miwili akiwa nje ya klabu ya Yanga. Yanga walikataa fedha walizorudishiwa na kiungo huyo, huku wakulitaka ombi lake la kusitisha mkataba wake kuwa madai kuwa hakufuata utaratibu. Taarifa zimeeleza kuwa sasa kuna uhakika wa mchezaji huyo kurejea kuendelea na majukumu yake, kwani mambo Ambiwa tayari ameshaweza kuisha huko ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Kwa hiyo tusubiri kuweza kusikia yapi mengine atakaweza kujiri. Je, atarudi kweli ama ni story tu? Tusubiri, ila niandikia maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.